Dundo Vibe TV. Subscribe to my channel.
Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa ikiwa kama Walami ni kwa mara ya kwanza tunafanya kikao na waandishi wa habari baada ya kumaliza uchaguzi mkuu wa wabunge, wa rais, wabunge, madiwani na wawakilishi hapa nchini. Na tumeona tutumie nafasi hii kwanza kama Walami kwa ajili ya kuwekana sawa, kuwaweka sawa wananchi kama kuna upotoshaji wowote unaoendelea, kwa sababu sisi ni wajibu wetu kulinda rasilimali. Na tunapozungumzia rasilimali, ndio maana sisi tunalinda rasilimali, watetezi wa rasilimali bila mipaka, kwa maana kwamba iwe rasilimali watu, iwe rasilimali za asili, chochote kile ambacho ni rasilimali kwa ajili ya Watanzania kinapokuwa kinatumika vibaya, sisi ni wajibu wetu kukitetea. Kwa hiyo iko baadhi ya minong'ono imeanza kwamba baada ya matokeo ya uchaguzi wengine wameanza kusema Tanzania inarudi nyuma kidemokrasia au inataka kurudi kwenye mfumo wa vyama wa chama kimoja kwa sababu ya matokeo yalivyo. Kwa hiyo tukaona tujitokeze mbele ya waandishi wa habari kama watetezi wa rasilimali kuanza kule kuweka sawa minong'ono isiyokuwa na tija kwa taifa letu. Kwa hiyo kwanza ningeanza kwa kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano kwa mara ya kwanza kwa kufadhili uchaguzi wake wenyewe, kwa maana kwamba uchaguzi huu umegharamiwa 100% na serikali. Hatujawahi kufanya chaguzi za namna hiyo, chaguzi zote zilikuwa zikitegemea mifuko ya wahisani. Kwa hiyo nchi yetu imepiga hatua ya kuanza kujitegemea kufanya uchaguzi wake wenyewe. Lakini pili, naipongeza sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maandalizi mazuri, maandalizi yenye uwazi ya uchaguzi. Umekuwa uwazi sana, kila kitu kilikuwa kiko tayari, ratiba zimetoka na kila mtu alijua jukumu lake. Watumishi kwa maana wafanyakazi wa tume waliandaliwa vizuri, zilifanyika semina kwa wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba kunakuwa na uelewa mkubwa katika kuelekea uchaguzi huu, na ndio maana mwisho wa siku tumepata matokeo yasiyo na shaka. Hao wanaosema kwamba pengine Tanzania inarudi nyuma kidemokrasia au tunakwenda kwenye mfumo wa vyama wa chama kimoja kutokana na matokeo vile yalivyotokea, wanajaribu kupotosha umma, na ndio maana maneno haya wengi wanaosema ama wametumwa na watu kutoka nje au ni watu walio nje ya Tanzania ambao hawaijui Tanzania yenyewe. Kwanza, mfumo wa vyama vingi hapa nchini upo kisheria, sio mfumo ambao unaweza ukaondoka kwa sababu ya matokeo. Ili kuuondosha unatakiwa ukafanye mabadiliko ya kikatiba, jambo ambalo halijafanyika. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi utaendelea hapa nchini regardless ya matokeo yanatokea vipi. Na kuyumba kwa matokeo au leo chama hiki kimepata zaidi, chama hiki kimepungua, hiyo imekuwa ni hali ya kawaida toka mfumo wa vyama vingi ulivyoanzishwa hapa. Mtakumbuka mfumo wa vyama vingi toka umeanza, vyama mbalimbali vimeshawahi kupata uwakilishi bungeni na vimeshawahi kupotea huko bungeni. Mnakumbuka miaka ya nyuma UDP walikuwa na mbunge, walikuwa wametoa wabunge, mzee Cheo, mnakumbuka?
Cheo na Erasto Tumbo.
Baadaye hakuwepo. NCCR Mageuzi imewahi kuingia na kutoka, imepata wabunge, imewahi kukosa. Wamekuja ACT, walianza tu wakapata mbunge kwenye bunge lililokwisha. Kafu wamekuwa wakipata wabunge, wabunge wanaongezeka, wabunge wanapungua. TLP iliwahi kupata mbunge, halikadhalika Chadema. Kwa hiyo nani anaingia bungeni na nani anatoka yamekuwa ni maamuzi ya Watanzania wenyewe, sio mashinikizo ya mtu yoyote. Watanzania wamekuwa na tabia hiyo ya wanapokwenda kwenye uchaguzi wanajua nani wakamchague kwa ajili kwa sababu zipi. Kwa hiyo safari hii Watanzania kwa wingi wao wamejitokeza kukichagua Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu wamelizika nacho, na vyama vingine vilivyopata uwakilishi huo mdogo ndio hao tu ambao Watanzania wameona na wenyewe wanaweza kuwa sehemu ya kuunda ya kuingia madarakani kwa kupitia sanduku la kura. Kwa hiyo haya hayawezi kutafsiriwa kama tunarudi nyuma. Siasa ndivyo zilivyo. Usipojipanga vizuri, unapopewa nafasi ya kuwa mbunge, ya kuwa diwani au ya kuongoza halmashauri, wananchi wanakuangalia.
Unapopewa nafasi ya kuongoza nchi kama rais, wananchi wanaangalia yale unayoyafanya ndani ya ile miaka 5.